Mwisho niwape salamu za Baba Mtakatifu. Tulikuwepo huko mwezi uliopita kwa ziara ya kichungaji, kama hija ya kitume ya kichungaji. Rasmi inaitwa Ad Limina Visit Apostolorum. Ad Limina Visit Apostolorum ni ziara ya kichungaji ya kitume. Tulifanikiwa kutembelea ofisi zote za Baba Mtakatifu. Na jambo hili linafanyika kila baada ya miaka 5. Maaskofu wanatakiwa kutoa ripoti Vatican na kwa Baba Mtakatifu. Na hatimaye tulifaulu kukutana na Baba Mtakatifu mwenyewe. Alitupa muda wa kutosha, karibu saa nzima kuongea pamoja naye. Na alituambia kabisa, yani mtu usiwe na wasiwasi wowote. Yani we kama una jambo lolote, kama una swali uniulize. Yani hapa tunaongea kama kina yani kaka na wadogo zake. Yani usiogope. Alafu akamwangalia askofu fulani akamwambia, ah, alo kiatu chako kizuri. Yani anatutengenezea mazingira kwamba tujisikie nyumbani tuongee. Na basi kwa kweli tulijimwaga. Tukaongea naye, tukamuuliza maswali, lakini mwishoni tulimkaribisha Tanzania. Karibu Tanzania uje tutembelee. Akasema siwezi kuahidi, lakini huenda kwa mapenzi ya Mungu naweza nikaja. Isipokuwa kwa sasa ninatembelea nchi ambazo zina matatizo. Nyinyi Tanzania mna amani, mna utulivu. Kwa hiyo mara nyingi tunawasahau kwa sababu mna utulivu. Ila mkianza magomvi magomvi labda ndio tunaweza tukaanza kufikiria kuja. Lakini tulimuomba pia, kuna majimbo ambayo hayana maaskofu, tukamwomba atusaidie, na akaonyesha mfano bila kuchelewa kwa kutupa askofu wa jimbo la Tanga. Lakini basi pia mwishoni alitupa salamu na mafundisho kwamba mwende mkawafundishe waamini wenu na mwape salamu zangu, mwafundishe watu hawa. Yaani kwa kifupi ndio tulichokuwa tukizungumza kwenye mahubiri ya leo, upendo. Mkawafundishe watu wawe na upendo, wawe na imani, waiweke hapa kichwani, imani na maadili. Halafu kutoka kichwani, kama nilivyosema, mawazo daima yanakwenda kukaa kwenye moyo, yanatoka kichwani yanaenda kwenye moyo. Yakishatoka kwenye moyo, sasa muwaelekeze watu wayaweke hayo, wayatoe kutoka kwenye moyo, wayaweke kwenye mikono yao, watende matendo ya upendo, waishi kwa upendo. Kwa hiyo Baba Mtakatifu alitutuma tuwasalimie waamini wote kwa ujumla. Pokeeni salamu hizo.